Kwa hiyo Tivu yupo pale pale.
Hiyo sijasema.
Zaidi ya hapo hakuna.
Na vipi kuhusiana na maneno ambayo bado endelea na shutuma nyingi sana?
Hakuna hayo maneno najua yeye, hatuhitaji maneno, tunahitaji kufanya kazi.
Yani
Tunahitaji kufanya kazi, hatuhitaji maneno, hatuhitaji maneno ya mtu yoyote.
Basha, kuna watu wanasema kwamba wewe eti
Acha wewe. Acha mambo yako.
Mwacheni mkurugenzi wetu jamani. Mwacheni mkurugenzi wetu.
Nyie ndio mnakuza nini?
mambo ya moto.
Hamna moto wowote.
Wategemee nini? Yako mtazamaji, na huo mbele yako unauona ni uongozi wa vyama vya muziki Tanzania, ambapo leo siku ya leo wamekutana katika ofisi hizi za BASATA kwa ajili ya kudiskasi sakata kubwa linaloendelea huko mtandaoni linalomhusu uteuzi wa msemaji wa wanamuziki Tanzania, ambapo kama tunavyojua, kama ulitufuatilia, baadhi ya wanamuziki mbalimbali waliweza kukataa uteuzi wa msemaji huyo ambaye ni Steve Nyerere na wengine wamekubali. Kwa hiyo kulingana na msakata huo viongozi wameamua kuitana ili kuweza kudiskasi mambo kadha wa kadha, nini kifanyike, lipi lifanyike ili kuweza kuweka amani na usuluhisho. Unaona huko mbele ni viongozi wa BASATA wakiambatana na viongozi wa vyama mbalimbali vya muziki Tanzania. Unayemwona hapo ametinga suti hiyo ya blue ni rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Nyuma yake akiambatana. Twende tukamsikie rais anazungumzia nini swala hili la leo. Habari yako rais?
Safi, mambo mazuri.
Poa poa. Pole na majukumu.
Asante sana. Mambo mazuri sana.
Mambo mazuri.
Katibu mtendaji atatoa taarifa pale.
Ni yapi hayo? Mambo ya moto.
Hamna moto wowote.
Wategemee nini?
Katibu mtendaji atasema.
Ndio.
Atazungumza. Ndio watu wote wanachukua taarifa kwake. Nadhani itakuwa jambo zuri zaidi.
Lakini ni kiongozi kwa kama rais wa shirikisho hili, watu wanatamani kusikia kauli hata ndogo moja tu.
Mimi nitazungumza kesho kutwa. Kesho kutwa.
Lakini watu wanatamani kusikia, maana maneno yamekuwa mengi na umekuwa kimya kwa upande huo.
Hapana, tulichosema tumeshakisema na ndio msimamo wetu.
Ndio akibadiliki kitu.
Huo. Akibadiliki kitu.
Kwa hiyo Tivu yupo pale pale.
Hiyo sijasema.
Lakini bado katibu mtendaji anaenda.
Nimesema hivi, mkipata muda ndani ya siku mbili mje kuonana na katibu mtendaji mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa. Atakuwapeni kilichoajiri humu ndani.
Okay, sawa.
Zaidi ya hapo hakuna.
Na vipi kuhusiana na maneno ambayo bado endelea na shutuma nyingi sana?
Hakuna hayo maneno najua yeye, hatuhitaji maneno, tunahitaji kufanya kazi.
Okay.
Yani
Tunahitaji kufanya kazi, hatuhitaji maneno, hatuhitaji maneno ya mtu yoyote.
Basha, kuna watu wanasema kwamba wewe eti
Mmeridhika na maamuzi?
Acha wewe. Acha mambo yako.
Mwacheni mkurugenzi wetu jamani. Mwacheni mkurugenzi wetu.
Nyie ndio mnakuza nini?
Sawa, Asha Baraka, kuna muda mlitoka mkawa nje, kuna wengine walikuwa wanaendelea mle.
Baraza linafanya kazi.
Okay, lakini tulijua mliporudi tulijua mliporudi.
Maamuzi yote tumeachia baraza. Nimeshakwambia mtafute katibu mtendaji mkuu ndani ya siku mbili.
Kwa maana hiyo maamuzi bado.
Nyinyi pia mnapewa makelele makelele.
Mazungumzo yanaendelea ndani, na hapo mbele yako unapoona ni chumba ambacho katibu mkuu wa BASATA pamoja na rais wa shirikisho la muziki Tanzania wapo ndani kwa ajili ya kuzungumza na kuchakata mpango mzima ambao unaendelea kuhusiana na sakata la Steve Nyerere ambaye aliweza kuteuliwa kuwa kama msemaji wa wanamuziki Tanzania, ambapo sakata limekuwa kubwa sana, wengi wao wameweza kukataa.
Mambo vipi?
Blaza, mambo vipi? Kama kawa.
Kila kitu atazungumza katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi kama shirikisho tulishasema msimamo wetu na nadhani unafahamika, kwa hiyo sina story mpya zaidi ya katibu mtendaji atatoa taarifa.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo kimechukua muda mrefu sana. Kuna wakati kuna wengine walitoka nje, labda mlikuwa kilichokuwa kinaendelea ni nini?
Ni kikao cha katibu mtendaji na atatoa taarifa. Yeah. Katibu mtendaji atatoa taarifa yote ambayo tumeyazungumza. Kwa hiyo kwa sasa attention yote iende kwa katibu mtendaji.
Ila mambo ni mazuri.
Lakini shirikisho bado linamtambua Steve Nyerere kama msemaji wake.
Yeah. Hatujatoa taarifa yoyote ya kumtengua. Kwa hiyo katibu mtendaji atatoa taarifa. Mie sio msemaji kwa leo, katibu mtendaji atasema.
Tunakuona rais bado
Sawa, sawa, lakini
Yeah, kila kitu kimeshawasilishwa.
sawa sawa.
Alipatikanaje, ilikuweje, tayari.
mambo ni mazuri.
Sawa, lakini saa 48 zilishaisha tayari.
Eh?
Saa 48 zilishaisha.
Zile zilikuwa mbwembwe jamani. Asante.
Lakini mwisho
Tunaona rais huko na tabasamu, inaonekana mambo ni mazuri mwandani.
Kila siku mambo mazuri kwa sababu hatukosei, tunahakikisha tuko kwenye mstari.
Akibadiliki kitu.
Mungu awabariki.
Okay.
Hawezi kubadilisha maamuzi.
Hii ni serikali. Ukisema haiwezi tutakuwa tumeionea.
Kwa tusubiri katibu mtendaji atatoa taarifa, na sisi tumezungumza kwenye kikao kwamba yeye ndio awe msemaji. Kwa hiyo mimi sina cha kuongezea hata chumvi moja.
Okay, lakini pia tuko na PDQ.
Yeah.
PDQ, unaweza ukaongezea chochote kuhusiana na hii?
Kuongeza chochote kuhusiana na hili siwezi, kwa sababu nafikiri mambo yote rais wangu kashaelezea. Nitumie tu fursa hii kuwashukuru, mmekuwa mkitupa ushirikiano sana siku zote.
Media.
Mungu awabariki kwa kweli, mmetoka vizuri na pengine labda tunaweza tukawasiliana vizuri kesho mapema asubuhi, tutawajulisha leo baadaye.
Viongozi mlikuwa mmepitia changamoto sana kuhusiana na swala hili. Kwa upande wenu mlikuwa katika wakati gani mpaka sasa mlipofikia?
Hizi ni challenge tu za uongozi. Unapokuwa kiongozi kuna makashikashi unakutana nayo, sasa yanakupima namna gani wewe mwenyewe uko strong na namna gani wewe uko dhaifu. Kwa hiyo ni wewe kuonyesha watu kama uko strong au uko dhaifu.
Lakini
Sisi tunashukuru kama maamuzi yaliyofanyika yalikuwa ni sahihi, tuko sawa. Maelezo mengi nafikiri kaimu katibu mtendaji anaweza akawapa kuhusiana na kikao cha leo.
unahisi shida ilikuwa nini mpaka walishindwa kuelewa msimamo mzima ambao ulifanyika?
Kulikuwa na sintofahamu nyingi kwa sababu kwa mfano mbunge wa Muheza vile vigezo alivyovisoma pale ni vya mtu ambaye ni afisa mahusiano wa kitaifa na kimataifa ambaye tayari yupo katika shirikisho, anaitwa Asante Rabi.
Jamani, asante.
Kwa hiyo alisoma vigezo vya mtu mwingine na kusisitiza kwamba hivi ndio vigezo vya msemaji. Na pia shutuma kama zile kama masuala ya bodi kukaa na vitu kama hivyo, bodi ilikaa kweli na katiba ilifuatwa. Kwa hiyo hizo ndio habari ambazo tunataka tu tuwape. Maelezo mengine zaidi mtapata kwa kaimu mtendaji.
Na kwamba tunashukuru sana vyombo vya habari, mmefanya kazi kubwa.
Tunawashukuru sana jamani, mmetusupport sana.
Shirikisho limefika hapa kutokana na media. Asante sana waandishi wa habari.
Lakini pia kuna hii mijadala kwamba Steve Nyerere ni mtu ambaye amechangia zaidi kuhakikisha shirikisho linazidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu wengi walikuwa walifahamu. Unakubaliana na hilo?
Haipingiki kabisa.
Okay.
Kwa hiyo muamini yeye atainua mengi zaidi.
Asanteni jamani.
Asante jamani, naomba nifungie mlango. Yeah, Mungu awabariki sana.
Nakushukuru sana. Una chochote cha kuongezea kuhusiana na hili ambalo linaendelea?
Mimi nashukuru tu kikao ni kizuri, lakini tamko lote watu wa BASATA watatoa tamko.
Lakini tumeona viongozi wa mashirikisho mengine na wa kama dansi na wengine taarabu, hatujaona Bongo Flava. Ina maana hawajakubaliana na hili kabisa.
Bongo Flava si Whitney yule ndio mwakilishi wao, ndio chama chao
Kwa nini? Witness ndio wawakilishi.
Okay.
yupo.
Hey.
Sawa sawa.
Tumekuja wote. Mimi hivi unajua nimewakilisha nini?
Whitney, PDQ ndo nini? Ina maana
Mimi nimewakilisha.
Dansi pamoja na taarabu kama ulivyosema.
nyie hata mwajui viongozi wa
Yes.
Kwa upande wenu kama wasanii mnajisikiaje baada ya sakata hili kienda kumalizika?
mashirikisho.
Faraja nzuri sana na kikao kilikuwa kizuri.
Kipi ambacho unawaambia wasanii ambao walikuwa hawaelewi nini maana ya uteuzi?
Tunahitaji kwanza amani na usalama, hilo tu. Kingine hakuna lingine zaidi ya hilo.
Sivyo tabaki. Hilo ni bashasha kubwa ambalo linaonekana kwa viongozi hawa wa vyama vya muziki Tanzania, ambapo wanasema watajijua wenyewe. Kiuelewa zaidi, ukiwa kama muelewa unaelewa kabisa nini kimefanyika. Steve wake ambao wenyewe wanatumia jina hilo kumuita Steve Nyerere ana nafasi fulani hivi. Basi hiyo ilikuwa ni taarifa kutokea hapa BASATA.